Hii shida jamani inaanza kwenye mawazo, na almost wanafunzi wengi tunayo. Kuna stress za mapenzi, kuna stress za masomo, kuna stress za family. Kwa mtu anaanza kuwa na mawazo, labda mimi sipendwi, au labda wanawake wengi ambao sasa hivi wanakumbwa na hii shida ya akili, tujalie mtu kaachwa na mumewe au kaachwa na mpenzi wake, so I can't handle this anymore, yani hawezi tena kustahamili. Au mtu anaweza akasema I'm not good enough, labda pengine kila anayofanya anaona hayawi. Sababu ni nyingi za mawazo. Kwa haya mawazo mtu anapokuwa nayo alafu anashindwa kuzungumza, mawazo yale yanampelekea kwenda kwenye feelings. Akiingia kwenye feelings atakutana na anger ambayo atapata hiyo hasira ama aggression, hiyo vurugu tunazungumzia, frustration, atachanganyikiwa, fearless, atakuwa na hofu ya kupitiliza, au powerless, atajihisi yeye kwamba hana thamani. Imefikia kwenye feelings, still mtu yule hajazungumza na hatujaweza kumnotice, ataenda direct into action ambayo atafanya violence au aggression. Ndo pale unapomkuta mtu sasa anachukuliwa anapelekwa hospitali, au tunasikia kajifungia ndani, kajinyonga, kakimbia, hajaonekanwa. Kumbe shida ilitoka kwenye thought. Hatukumsaidia yule mtu tangia yuko kwenye mawazo, tukamuacha. Kaingia kwenye dimbwi la hisia, tunamuona hayuko sawa, lakini still tunamnyamazia kimya, hatumuulizi, hatujamconvince, yani kumchokoza aseme nini kinamsumbua, mpaka mwisho anafikia kule. Kwa jamani, tunatakiwa tuwe katika thought. Ndio maana nimeitia rangi ya green, ambayo hapa ndo tunapotakiwa tuwe, tujue mawazo ya watu waliotuzunguka, wagonjwa wetu, wanafunzi wenzetu, na wewe mwenyewe nini una think, kwa sababu mawazo yako ndio atakayokupeleka kule kwenye action ikiwa una mawazo mabaya. Sijui tumefahamiana? Hizi ni warning sign, dalili ambazo zinajitokeza kwa awali kumtambua mtu kama hayuko sawa. Ile ya mwanzo kuna BVC, ile ni checklist ambayo inahusisha mtu atakuwa na loud behavior, anazungumza kwa sana kwa masauti kama humsikii, yani shouting ile. Anaweza akawa irritable, humuelewi, kaingia katoka, kaenda wapi, karudi, yani haeleweki, kavaa nguo sivyo. Au anaweza akawa yuko confused, kachanganikiwa. Lakini pia anaweza au akawa ana zile aina tatu za aggression ambazo nilizosema kule, kama mnazikumbuka. That one. Individual, manake kila mgonjwa akitaka kuchange au kila binadamu akitaka kubadilika afya ya akili anakuwa ana individual sign, yani anaonesha sign ya peke yake. Tunatakiwa tu notice. Wengine utaona anajifungia vyumbani, kazoea kukaa ukumbini tunatazama TV pamoja, lakini mbona hii wiki nzima anakaa ndani, kuna nini? Wengine wanaanza kukataa kula, wengine wanalia, wengine wanaingia chooni wanakaa muda mrefu. Kazoea kutoka narudi mapema nyumbani lakini anachelewa. Kwa unatakiwa unotice. Lakini early sign ndio hizo hizo tunazozungumzia, late sign ni za mwisho, lakini kuna inner sign zile za ndani ambazo hizi utazipata mtu endapo utazungumza naye. Huwezi kuzipata kama mtu utazungumza naye. Pengine wewe ndio mbaya wake, anajua wewe unamfanyia ubaya. Kwa ukizungumza naye ndio utajua, na exterior ambazo tunaziona. Kwa tunatakiwa tuwe tunazijua. Tumetoka kule tunaingia katika kipengele cha communication, yani mawasiliano. Hii ni key point katika jamani afya ya akili. Kuzungumza ni muhimu. Pale kuna vitu vitatu, kuna intention, result and action. Intention, kama mimi leo intention yangu nimekuja hapa kupresent afya ya akili. Intention yangu, result ninavyo, action ninavyoichukua sasa hivi na present. Mwisho nyinyi mtanipa result. It's bad or good. Kwa mwisho nategemea kupata result. Sawa, umembaini tayari mtu hayuko sawa, unaendaje kuzungumza naye? Hicho ndo ninachokiongelea. Umembaini mtu anafanya vurugu, unazungumza naye vipi? Kwa kwanza intention yako inatakiwa iwe nzuri. Naenda pale kumtuliza huyu mtu, ama naenda kuzungumza na huyu mtu nijue jambo gani linamsumbua. Kwa kwenye action una act vipi ukwenda? Utaenda kwa hasira, utaenda kwa ukali, utaenda ukiwa calm? Kwa tunatakiwa tukenda tuwe calm ili tuweze kupata habari. Ukimuuliza mtu kwa hasira hakwambii. Uwe calm na result tutapata nzuri, kwa sababu atakuelezea nini kinamsumbua. Hapa jinsi tunavyoenda, how to use our voice, sauti yako inatakiwa iwe middle, low volume na low speech, lakini body language inatakiwa iwe calm kama yangu.
Non-threatening, yani humtishii, ya humtolei majicho. Visible and relaxed hand, mikono yako aione. So unaenda kuzungumza na mtu, umeweka mikono nyuma, umetia mfukoni, atahisi una kitu, labda una pingu, labda umebeba chochote, umebeba simu unamrekodi. Kwa mikono yako iwe wazi, awe anaiona. Lakini pia usimtolee macho ya kumtisha, au usimwendee kama vile Tyson unamwendea kwa jazba, hawezi kukuambia kinachomsumbua. Kwa hiyo unatakiwa uwe very calm ukienda kwa mtu ambaye unataka kujua habari zake za afya ya akili. How do we affect the situation? Pale pana picha tatu, pana petrol, pana moto na pana maji. Ile moto ni situation. Tayari ushambaini kwamba mtu ana shida. How you act, unaenda vipi? Remember, utakapoenda kama ni petrol, ule moto utazidi. Na utakapoenda kama ni maji, manake utauzima ule moto. Kwa hiyo tunatakiwa tukenda to act like a water. Tukiendelea mbele, hii ni how to self-regulate. Tuna face challenge nyingi. Hata hivyo saa nyingine unaenda kumface mtu pia unajikuta una hofu. Kwa hii itakusaidia kuondosha hofu. Self-regulation, una breathe in, una breathe out. Even me nilipokaa pale nilikuwa nasubiri kuja kupresent, nilikuwa nina hofu. Kasema for the first time na present in front ya waziri, nilikuwa nina hofu. Kwa hiyo nikaifanya hii self-regulation. Nika breathe in, nika breathe out. Now ndo niko hapa na present hope, niko okay. Tuendelee mbele. Thank you. Why we train? Jamani, leo nimekuja na hichi kitu ambacho ni very short, lakini mkikipenda kiko kikubwa sana. Kama hapa, zaidi ya hapa mtanifuata. Kwa ajili ya security, kwanza usalama. Tukigundua hii afya ya akili mapema, tutaweza kujilinda sisi, lakini pia na jamii yetu na wagonjwa wetu. Maanake watu hawatoharibu, watu hawatojiua, watu watatulia, watasoma. Lakini pia teamwork. Tumekutana hapa tunafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana leo tunafundishana juu ya hili. Lakini pia kuendeleza kuipata elimu, pia hii kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia tunapata discussion. Hapa tunaona pana picha yetu hii inaonyesha umuhimu wa teamwork, kwamba palikuwa pana mbuzi wawili hao wanavutana, kila mtu anataka chakula huku huku, lakini walipoelewana wakala huku wakala huku. Kwa hiyo jamani, hii nasisitiza sana kwamba hata tukiwa makazini, hata tukiwa huko hivi vyuoni, tusiwe tuna mvutano, tuwe tunafanya kazi kwa pamoja ili hii afya ya akili isije ikatuletea shida. Haya ni baadhi ya maswali nimeandaa yatakusaidia wewe utumie njia gani ya kuzungumza na huyo mtu. Swali la kwanza, tell me what can I help you to feel better. Mwambie mtu, ushamuona hajisikii vizuri, mwambie akusaidie kitu gani unaweza nikakusaidia labda ukajisikia vizuri. Lakini pia mwambie I understand what you feel, what you are so upset. Mwambie can I sit with you to talk. Muombe, naweza nikakaa na we nikazungumza na we. Ukiona yuko very emotional, labda analia, muombe, naweza nikakugusa. Lakini pia if you don't want to go to this section, labda pengine unataka kuzungumza naye, pana watu au pana mtu hawezi kuongea pale, muombe labda tunaweza kwenda sehemu nyingine ambayo iko very, yani imetulia, tukazungumza. Kwa hiyo maswali haya yatakusaidia wewe wakati unafanya hii risk assessment ya mtu wa afya ya akili ama kujifanyia wewe mwenyewe, kwa sababu sasa hivi watu wengi hasa wanafunzi, jamani, afya ya akili inatukumba mno mno na sana kwenye swala la relationship. Tukishaachwa, tukishakataliwa, tunashindwa ku overcome, tunakuwa hatuna purpose on life. Yes, yani ukijiona uko hapa maana yake una purpose yako. Kama leo mpaka leo hujajua wewe unataka kuwa nani, wewe ni nani, means akili yako haipo okay. Unatakiwa uwe na purpose. Kwa leo ukitoka hapa toka na lesson, mimi purpose yangu ni nani? Kwa ukiona hujajielewa mpaka leo, maana yake akili yako haiko sawa, unataka msaada tena wa haraka. Utaelekea pale Kidongo Chekundu, watakusaidia. Kuna wataalamu wa tiba maneno psychologist, kuna watu wa counseling wa ushauri nasaha, watakusaidia jamani. Ukiona tu kuna vitu huvielewi. Juzi nilikuwa napitia Instagram, kuna star mmoja anaitwa Nana, nahisi mnamjua, aliposti kwamba anataka kujiua, sijui nisameheni wazazi wangu. Mimi nikasema why, inna lillahi, kajiandikia. Umeona eh?
Yaani mtu mpaka kafikia kuposti anataka kujiua, family haijagundua, hata watu wake wa karibu hawajagundua. Kila siku tunasema jamani, endapo mtu unajihisi hauko sawa, vitu vyako haviendi, kila ukifanya kazi unaona wewe hufanikiwi, nenda kwa wataalamu watakuelekeza. Asanteni sana.